Mchezaji mzuri aweze kumaliza mkataba alikotoka afu tukamchukua sisi. Ukiona mchezaji anasajiliwa alikotoka kule mkataba ulikuwa umetamatika, tafsiri yake kwamba huyu sio mchezaji mzuri. Kwa sababu kwanza anasema ni mahitaji ya mwalimu. Hawajasajili kwa miemko kwamba kwa sababu mashabiki wanamtaka sana Zimbwe tumbakishe Zimbwe. No, wameangalia mahitaji maalumu ya mchezaji. Mwalimu kapendekeza nani na nani tumlete kwenye klabu. Ni Yanga tukiangalia rekodi, kwa sababu mpira ni rekodi. Rekodi haiwabebi. Miaka mitatu nyuma Yanga tumecheza fainali shirikisho. Mwaka uliofuata tulicheza hatua ya robo. Mwaka uliofuata tena tumecheza makundi. Kwa kila mwaka unaokuja tuna drop step moja, unaelewa? Bosi akasema mtu zaidi ya bilioni 80 na ngapi. Kwa hiyo swala la Sowah jambo jepesi sana kwao. Kwa hiyo ni mbinu na utimamu wa viongozi wao uko juu sana klabu ya Simba, maana wamempata Sowah. Simba na sasa tukakutana nao finali wakatuadhibu vibaya sana. Kwa wale watu ambao wamewashusha wale watu wa kazi, misuli ambayo imekomaa, watu ambao wanajua mpira. Tusipokuwa makini tunaweza tukashika nafasi ya 4 au ya 3, kwa sababu namuona Azam kasajili vizuri sana. Ninamuona Singida naye anaenda akina Chama kule. Kwa hiyo tusipokuwa makini sisi watu wa Yanga, naiona nafasi ya 4 au ya 5.
Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambapo hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi. Kubwa zaidi, tupo katika dirisha kubwa la usajili, sajili mbalimbali zinaendelea kufanywa na timu kubwa nyumbani Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, tayari wanaendelea kushusha vyuma ndani ya timu yao. Siku ya jana Mamadou Doumbia, kiungo kweli kweli ambaye kwa hivi sasa anasifiwa na wachambuzi wengi baada ya Young Africans kutua ndani ya Young Africans. Mbele yangu hapa nipo na Master Kodi. Master mzima?
Safi dada, niambie.
Poa za kwako.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaona jana jitu mtu Mamadou Doumbia ndani ya Young Africans kama mbadala wa Aziz Ki. Kwako hii imekaaje?
Mchezaji mzuri aweze kumaliza mkataba alikotoka afu tukamchukua sisi. Ukiona mchezaji anasajiliwa alikotoka kule mkataba ulikuwa umetamatika, tafsiri yake kwamba huyu sio mchezaji mzuri. Angekuwa mzuri tungeenda kuvunja mkataba na klabu yoyote ambayo yupo kwenye pitch, yule mchezaji yupo kwenye peak, tungemchukua angekuja kufanya vizuri. Lakini kwa Mamadou Doumbia ni mchezaji ambaye alimaliza mkataba, hana timu, kwa hiyo tumeenda kumsajili kama free agent, unaelewa? Kwa hiyo ni wa kawaida, hawezi kukava nafasi ile ya Aziz Ki, hawezi hata robo.
Aziz Ki mwenyewe amekomenti moto.
Amekomenti kwa sababu Aziz Ki tayari ashaoa kwetu, kwa hiyo ni ana chembe chembe za Tanzania. Kwa hiyo amekomenti kwa sababu ile ushabiki, anaujua mpira wa Tanzania ulivyo na nini, stori nyingi kuliko uhalisia wa uwanjani. Kwa hiyo amekomenti kama shabiki tu wa Yanga, lakini sio kwamba ni mchezaji mzuri ambaye atakuja kufanya kazi kama alivyofanya yeye Aziz Ki.
Ndio. Lakini miongoni mwa wachambuzi ambao kwa hivi sasa wanafanya vizuri, Hans Rafael Mwambeki, yeye amesema tangu dirisha kubwa la usajili lilivyofunguliwa mpaka sasa Mamadou Doumbia ndio miongoni mwa wasajili waliokuwa bora ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Hapana, sio kweli. Haiwezi kuwa Mamadou Doumbia ikawa ndio usajili mkubwa au usajili ambao utaleta impact kubwa kwenye klabu yetu. Hapana. Sisi tungempata Jonathan Sowah, ningekuambia ndio tumepatia kwenye usajili. Lakini Mamadou Doumbia wala akina Kante wale Balakonte sijui wala akina wengine wasajili wote, hakuna usajili mzuri. Hakuna hata mmoja mpaka dakika hii.
Kwa mpaka hivi sasa Young Africans katika sajili zake zilizofanya hakuna sajili iliyokuwa bora.
Hakuna bora hata mmoja. Yaani tumesajili tu ili mradi sheria inasema nataka tusajili dirisha kubwa. Na ndio maana tumesajili, lakini hakuna ule usajili ambao unaweza ukatusaidia katika mapengo ya klabu yetu ambayo tunaenda kuanza nayo msimu huu.
Hapo umemzungumzia Sowah, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tayari wameshamtambulisha kama mshambuliaji mpya ndani ya kikosi chao. Young Africans mwanzoni ilisemekana mlikuwa mnamuhitaji, ila tatizo la kinidhamu mkaamua bora muachane naye. Hii imekaaje kwa upande wenu?
Sio nidhamu. So ameangalia mbele. Mchezaji yoyote mwenye malengo anaangalia mbele anakoenda itakuwaje, unaelewa? Kwa hiyo aliangalia kati ya klabu yetu na Simba, akaona kabisa kwamba Simba ina malengo makubwa sana. Simba ina ndoto za kucheza fainali. Simba ina ndoto za kubeba lile kombe kubwa Champions League kulileta Bongo. Yanga sisi ndoto zetu kubwa ni kwenda kucheza makundi kama alivyosema rais wetu. Kwa hiyo yeye hataki kucheza makundi. Ni hatua ya kawaida sana kwenye klabu kubwa kama ya kwetu sisi kucheza hatua ya makundi. Ni jambo la kawaida.
Dream ya timu yoyote kubwa kama Simba, Yanga na timu zingine zote kubwa kubwa ni kwenda kucheza finali ya Champions League.
Ndio.
Kwa hiyo so waliangalia, je, nikicheza hapa nikiishia makundi itakuwaje? Hawezi kuuzika nje ya mipaka ya Tanzania, hatafahamika hapa hapa. Ndio maana akasema siwezi kuchezea klabu hii ambayo haina malengo makubwa kwenye mashindano makubwa kama yale ya Champions League.
Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshaelekea kule Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba imefanya sajili kadhaa ndani ya kikosi chao. Kuna baadhi ya nyota kama kina Jonathan Sowah, lakini hapa tuliweza kuwazungumzia kina Alassane Kante wameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wakina Mohamed Bajaber kutokea pale Kenya wote wametambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha Simba, na inasemekana Elie Mpanzu Young Africans wanamhitaji. Unaona Young Africans ikimpata huduma ya Elie Mpanzu ama ni propaganda ambazo kwa hivi sasa zinaendelea?
Propaganda nataka tusubiri, yani kwenye huu wakati wa usajili hizo ni stori za kawaida sana. Nataka tusubiri kama tulivyosubiri kwa Chama miaka 7, kama tulivyosubiri kwa Zimbwe miaka 11, kama tulivyosubiri kwa Mkude miaka 14 na wachezaji wengine ambao wametoka klabu ya Simba mkuja kwenye klabu yetu. Huyo Elie Mpanzu Kibisawala tayari ana Simba mkataba wa miaka 2.5. Ashatumikia nusu msimu, bado miaka 2. Na Simba ninavyowafahamu mimi hawawezi kuacha mali kama ile kwa gharama yoyote, hawawezi kumwachia Kibisawala. Kwa hiyo hizi ni propaganda ambazo ndoto za mchana tunaota wanajangwani kwamba tunamhitaji Elie Mpanzu, lakini hatuwezi kumpata kiurahisi kama wanavyodhani watu wengi wa klabu yetu. Of course, yeah.
Kwa Young Africans haina msuli wa kwenda kumngoa pale Elie Mpanzu ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Hawana uwezo wa kwenda kuvunja mkataba klabu ya Simba, hakuna.
Milioni 300 lakini inaelezwa
Hawawezi kuvunja mkataba. Yani hakuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye ameenda Yanga kwa kuvunja mkataba. Wote wanakuwa ni wachezaji huru ndio wanakuja kwenye klabu yetu. Hawawezi kumchukua Elie Mpanzu bado sana.
bado sana.
Bado
Kwa Young Africans mnajichekesha wenyewe.
Tunaitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Hatuwezi kumpata. Sio tu Elie Mpanzu, mchezaji yoyote ambaye yupo kwenye peak klabu ya Simba tukimhitaji sisi ni ngumu. Lakini Simba anaweza kasajili kwetu akaenda kwao kama ilivyo akina hawa akina nani huyu nani huyu mpaka akapelekana mahakamani akasema kwetu Morrison.
Akina Bernard Morrison.
Kwa hiyo Simba ni rahisi sana kusajili kwenye klabu yetu. Au ukiangalia bato huyu Sowah ambaye umesema kwamba sisi tulikuwa tunamhitaji na Simba, na sio kwamba tumemwacha kwa sababu ya nidhamu, no. Simba ametuzidi mbinu na fedha, bosi wao hawezi kuchungulia, unaelewa. Bosi akasema ametumia zaidi ya bilioni 80 na ngapi. Kwa hiyo swala la Sowah ni jambo jepesi sana kwao. Kwa hiyo ni mbinu na utimamu wa viongozi wao uko juu sana klabu ya Simba, maana wamempata Sowah na wachezaji wengine wakubwa wakubwa kama akina Kante wale, Bajaber wale na wachezaji wengine kutoka Mamelodi.
Ndio. Ndio.
Hakuna timu ambayo imekusajili Mamelodi kibongo bongo. Tunasajili vitu vidogo vidogo tu yani. Vile vitano bora vya chini South Africa ndio tunaenda kusajili. Lakini zile top 5 zile hapa kwetu hatujawahi kwenda kusajili. Ni Simba pekee yao ndio wanao ubavu. Of course.
Mnyama ameshusha wamba.
Mnyama bwana anataka ubingwa. Mnyama anataka ubingwa, anataka finali ya Champions League, mnyama anataka mashindano makubwa makubwa yani. Yani na wasiwasi kwenye ngao ya jamii finali, kwa sababu nusu finali tunacheza na Singida. Simba na sasa tukakutana nao finali wakatuadhibu vibaya sana. Kwa wale watu ambao wamewashusha wale watu wa kazi, misuli ambayo imekomaa, watu ambao wanajua mpira. Nina wasiwasi kwenye mechi.
Unaiona vipi Simba ya msimu ujao, namna ambavyo wamefanya sajili zao?
Huu usajili huu tukisema tuache ushabiki, mimi ni Yanga ndio, lakini nikisema niache ushabiki nizungumze mpira ambao umenyoka. Simba amesajili vizuri sana. Toka nimeanza kufuatilia mpira msimu huu Simba amefanya usajili ambao wenye faida kubwa sana kwenye klabu yao. Kwa sababu kwanza anasema ni mahitaji ya mwalimu. Hawajasajili kwa miemko kwamba kwa sababu mashabiki wanamtaka sana Zimbwe tumbakishe Zimbwe. No, wameangalia mahitaji maalumu ya mchezaji. Mwalimu kapendekeza nani na nani tumlete kwenye klabu aweze kutupa matokeo chanya kwenye uwanja. Kwa hiyo Simba amefanya usajili wa namna hiyo, kuwatafuta wachezaji ambao wanatakiwa na mwalimu na ambao wanaweza kuleta chachu ya ushindi kwenye klabu yao.
Kwani Young Africans hajazingatia ripoti ya mwalimu?
Hamna, huwezi kumsajili Zimbwe alafu ukasema tumezingatia vigezo. Hauwezi kumsajili mchezaji kama, huwezi kumwacha Aucho ukasema tuna malengo na klabu yetu. Huwezi kumsajili mchezaji kama nani tuseme hawa kina wachezaji wa ovyo ovyo wengi. Hatuna plani za kufanya vizuri. Plani zetu tukashiriki tu alafu turudi nyumbani. Lakini Simba wao plani zao ni kushiriki na kuwa mabingwa.
Waone Young Africans wakifanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo kiukubwa ya mashabiki wa Young Africans kuona timu yenu inafanya vizuri kimataifa zaidi kama ambavyo inavyofanya wekundu wa Msimbazi Simba.
Rekodi haiwabebi, yani Yanga tukiangalia rekodi, kwa sababu mpira ni rekodi. Rekodi haiwabebi. Miaka mitatu nyuma Yanga tumecheza fainali shirikisho. Mwaka uliofuata tulicheza hatua ya robo. Mwaka uliofuata tena tumecheza makundi. Kwa kila mwaka unakuja tuna drop step moja, unaelewa? Kwa hiyo sioni rekodi ambayo itanishawishi tukaenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Labda hapa na hapa ni kwa sababu ndio hivyo tunafahamiana na vitu vingine vya namna hiyo. Tunaweza tukachukua ubingwa, tukafanya vizuri zaidi mashindano ya ndani, lakini kimataifa bado.
Kimataifa bado kumuona Young Africans akifanya vyema.
Kimataifa bado. Simuoni Yanga akifanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa.
Mnakwamishwa na nini?
Ubora wa wachezaji na propaganda nyingi sana, siasa za mpira. Siasa hazitakiwi kwenye mpira. Kwenye mpira inatakiwa vitendo, yani wale mascouting wale au wale viongozi wawasajili watu wa kazi ambao watafanya vizuri uwanjani. Hao ndio watakuja kuleta matokeo mazuri uwanjani. Lakini tukisajili kwa miemko, tukisajili kwa mashabiki, tukisajili maji tutambiane kwenye vijiwe vya kahawa, timu haiwezi kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa. Itafanya vizuri ndani kwa sababu tunafahamiana. Na hizo GSM nyingi na nini. Kwa hiyo tunafanya vizuri ndani, lakini sio mashindano ya nje ambako hakuna wadhamini ambao wamedhamini klabu moja, yani kwenye timu labda 6 7.
Msimu ujao unaenda kuona ni msimu wa namna gani haswa kutokana na hizi sajili ambazo zinaendelea kufanyika kwa hivi sasa?
Tusipokuwa makini tunaweza tukashika nafasi ya 4 au ya 3, kwa sababu namuona Azam kasajili vizuri sana. Ninamuona Singida naye anaenda akina Chama kule. Kwa hiyo tusipokuwa makini sisi watu wa Yanga, naiona nafasi ya 4 au ya 5.
Msipokuwa makini
Tusipokuwa makini msimu huu unaoanza watu wa Yanga, tunaweza tukaishia nafasi ya 4 au ya 5 kwenye ligi kuu.
Yanga hii ya kina Musa Bala Conte.
Yanga hii, yeah. Yanga hii tunawategemea kina Mwenda, tunaongezea mikataba, tunawategemea kina wale wapiga na mieleka, wale akina nani, Shomari Kibwana, akina nani. Sasa huu ni mpira au mambo gani tunaleteana? Mpira tusajili watu wa mpira. Kama ni mieleka tujue hii ni klabu ya mieleka au ni mpira wa miguu. Iko hivyo. Naona kabisa tukaenda tukidrop zaidi. Marefari wakinyoka. Wanyoke wachezeshwe kwa sheria zote zinazotakiwa. Kila kitu kifuatwe kwa utaratibu. Sioni tukichukua ubingwa hata ndani.
Umuone Young Africans akichukua ubingwa.
Sioni tukichukua ubingwa, sioni. Kwa namna walivyojipanga wenzetu, wanavyoita watu wa kazi. Simba ameenda kugonga mpaka odi Mamelodi South Africa. Huo ubavu anao. Wameenda Kenya, yule aliyomchukua Kenya Mohamed Baba yule anajua sana mpira yule. Sio mtu wa mchezo mchezo. Kuna jamaa amemleta anacheza mbavu ya kushoto, ana replacement nafasi ya Mohamed Hussein. Fundi sana huyo jamaa. Viungo ndio siseme. Kuna top scorer wa msimu ulioisha bado yupo. Kibisawala winga, huku winga ni nani huyu? Kibu. Kuna Budo. Hii timu ni hatari dadangu. Hii timu hii sijui itakuwaje, lakini naona kabisa Simba kaenda kufanya balaa kubwa msimu huu.
Furaha inarejea Msimbazi.
Wanza akafly. Wanza akafly kama hakutakuwa na makando makando katikati hapa. Kwa namna ya ile type ya wachezaji waliowasajili, naona kabisa kaenda kufanya vizuri zaidi.
Shukrani sana Master Code.
Poa, asante sana.